Swali lingine mwenzetu aliuliza akisema ni kwa nini tarehe ya Pasaka huwa inabadilika tofauti na Krismasi, huwa ni kila tarehe 25 Disemba.
Mhm. Mhm.
Naitwa Paulo, niko Endakiso.
Mhm.
Mm.
Sawa sawa. Kwa nini tarehe ya Pasaka huwa inabadilika tofauti na Christmas?
Mm.
Ni ukweli Christmas ni tarehe 25, lakini Pasaka mara utaambiwa mwezi kwanza ni watatu, mara kuna miaka wanne.
Mm. Ndiyo. Mara wanne. Eh.
Yes, kwanza kabisa ningetamani kwanza tujue nini maana ya Pasaka kabla ya kwenda kulijibu moja kwa moja kwamba ni kwa nini tarehe ya Pasaka huwa inabadilika badilika kila mwaka tofauti na sikukuu ya Christmas.
Mhm. Mhm.
Yes, kwanza historia ya Pasaka ni kuwa Wayahudi wamekuwa wakisherehekea Pasaka kwa zaidi ya miaka 3,000. Wayahudi kama Wayahudi zaidi ya miaka 3,000, na wengi hudhani Pasaka ni ilianza baada ya Yesu. Sio kweli.
Mm.
Yesu mwenyewe Kristo aliikuta Pasaka.
Mhm.
Ndio maana Yesu mwenyewe unaona anawaagiza watu wasema, hebu twende tutakula Pasaka, ile last supper ile wanaita kile chakula cha mwisho, ile ilikuwa ni Pasaka ile, kwa sababu ya Pasaka hii ilikuwepo.
Mm. Mhm.
Na amri ya kuadhimishwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu inapatikana katika vifungu mbalimbali vya Biblia, na mojawapo ya kifungu au vifungu hivyo ni Kumbukumbu la Torati 16:3 inayosema usile mkate uliotiwa chachu pamoja nayo muda wa siku 7 utakula pamoja, yani muda wa siku 7, manake asema utakula pamoja nayo mikate isiyotiwa chachu, mkate wa mateso.
Mhm. Mm.
Unaona hapo kuna mkate wa mateso.
Mm.
Ndio narudi sasa kwenye Yesu anaposema mimi ni mkate na yeye ameenda kuteseka.
Mm.
Okay, na lenyewe lina maana yake, lakini kwa leo ngoja tuende kwanza na Pasaka.
Mhm.
Anasema kwa maana ulitoka haraka katika nchi ya Misri upate kukumbuka siku zote za maisha yako siku ile ulipotoka katika nchi ya Misri. Kwa sababu Yesu alikuwa ni Myahudi, alisherehekea pia Pasaka na yeye.
Mm.
Ndio sababu Wakristo wengi huchagua kusherehekea sikukuu hii ya kitamaduni ya Kiyahudi.
Mm.
Kwa sababu okay, kwa maneno mengine, kwa Wayahudi sikukuu ya Pasaka haitofautiani sana na siku ya uhuru.
Mm.
Mfano katika taifa la Tanzania uwaga ni mwezi wa 12. Tuna sikukuu za uhuru.
Mm.
Kwa hiyo sikukuu ya Pasaka wao kule kwao tunaweza kulinganisha na sikukuu ya uhuru kwetu.
Mm.
Siku ambayo Tanzania kipindi kile nafikiri kwa Tanganyika, nafikiri zilikuwa hazijaungana bado na Zanzibar, siku ambayo Tanganyika ndio ilipata uhuru wake, sikukuu ya uhuru.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo hii Pasaka kwa Wayahudi na wao ni sikukuu za uhuru kutoka kule kwenye utumwa, utumwa wa nini? Wa Farao.
Mm.
Ndio hasa Pasaka ilikuwa. Kwa ilikuwa wanaadhimisha kwa juma zima. Yaani wanakaa yani juma zima wako wanaadhimisha hiyo sikukuu ya Pasaka.
Mm.
Ndio maana sasa unaona hata Yesu Kristo mwenyewe naye alikula sikukuu ya Pasaka, maana aliikuta ilikuwepo na ilikuwa ni mojawapo ya sikukuu za kitaifa. Yaani tofauti na sasa, tunajua sikukuu ya kiroho, lakini hii ilikuwa ni sikukuu ya kitaifa au sikukuu ya Wayahudi, tunaweza kusema hivyo.
Mm.
Ni kama tu siku ya Pentekoste.
Mm.
Siku ya Pentekoste.
Yes, ndo nilikuwa nakumbuka ni siku ipi?
Yes.
Pentecost, yes.
Yes, huku kwetu inaonekana siku ya Pentekoste ni siku ya Roho Mtakatifu. Lakini ukweli ni kuwa siku ya Pentekoste zilikuwa ni sikukuu miongoni mwa sikukuu za Wayahudi.
Mm. Mm.
Yani ni siku ya kitaifa, yani kama huku kwetu tunavyoweza ukasema hizi siku za kitaifa hizi, kama vile Sabasaba labda tunaweza kusema, au sikukuu za nane nane hapa kwetu, ndivyo ilivyokuwa pia kwa Wayahudi.
Mm. Ndiyo. Yes. Mhm.
Kwa neno Pasaka linatokana na neno la Kiebrania Pesach. Kwa Kiingereza ni lenye maana pass over, yani kupita juu.
Mhm.
Kama mnakumbuka, watu wanakumbuka kabisa kuwa mwanzo wa Pasaka ni pale kule kwenye kitabu cha Kutoka, ambapo walikuwa wanataka kutoka sasa kwenye hili taifa la utumwa la Misri.
Ndiyo. Mm.
Alafu Mungu katika ile show ya mwisho kabisa ya kuua wazaliwa wa kwanza akasema pakeni damu kwenye miimo ya milango, alafu itakuwa malaika atakapopita akiona ile damu, hiyo nyumba hataingia, lakini ambayo nyumba haina damu ataenda kwa wengine.
Mm. Mm.
Maana sasa ilikuwa ni jambo kama la kiwenda wazimu. Kama unajuaga manabii wakuu wanavotoaga maagizo kwa mtu Mwenye akili timamu uende ukachukue damu uipake kwenye mlango, alafu wenye akili huko sasa hizi za kibinadamu wakikuuliza ni nini, useme tumepewa maagizo na nabii, maana leo usiku malaika wa kifo atapita.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Wewe ndo utakuwa chizi wa kwanza, lakini show itatokea baada ya kuwa kwao madhara yametokea.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa sasa kwa wakati ule. Kwa hiyo mwanzo wa Pasaka hautokani na Yesu Kristo, hapana.
Mm.
Mwanzo wa Pasaka unatokana na ile, isipokuwa sasa yeye Yesu Kristo anaitwa Pasaka wetu kwa sababu yeye ndo amekuja sasa kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi.
Mm.
Ni mfano, kwa sababu ule ni kama mfano kule.
Mm.
Kwa hiyo Pasaka ni tendo la Bwana kupita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri alipoiona damu ya mwanakondoo wa Pasaka katika vizingiti vya juu na miimo miwili ya milango yao yalipita juu na kuacha kuharibu hayo maeneo. Ndio maana tuambiwa hata Wamisri waliokuwa wametii lile agizo kwao madhara hayakutokea, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu sasa akawaagiza wana wa Israeli kuikumbuka hii siku. Hii siku ambayo ni ya Pasaka.
Mm.
Sikukuu hii ya Pasaka ilifanyika kumbukumbu kila mwaka katika mwezi wa Kiyahudi unaoitwa Nisani. Ndio hapa sasa nataka nimjibu, nianze kuendelea mbele, kwa nini hizi tarehe za Pasaka zinabadilika badilika.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo huu mwezi wa Kiyahudi unaitwa Nisani, ambao kulingana na kitabu cha Nehemia 2:1 atapata inaongea hivyo, au Abibu au mwezi wa Abibu kutokana na kitabu cha Kutoka 13:3 mpaka 4.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sikukuu hii ilifanyika kwa juma moja, yani siku kumi na yani siku yani hiyo juma moja ambayo sasa ni wakati mwingine hadi siku 14 ilikuwa inafanyika kutokana na maandiko yanavyoongea.
Ndiyo. Sawa. Mm.
Sasa mwezi wa Nisani au Abibu katika kalenda yetu ni mwezi wa tatu, ndio kwenye kalenda yetu hii, na wa nne pia.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona kwa nini sasa inacheza watatu inakuja wa nne, kwa sababu mwezi wa Nisani au Abibu kwenye kalenda yetu ni kati ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne.
Mm. Mm.
Sasa watu, nataka kwanza elewe kitu kimoja, kwa sababu dunia hii ina tawala mbalimbali zilizokuwepo, na sisi kalenda tunayotumia ni kalenda ya Kirumi, inaitwa Gregorian calendar.
Mm. Mm.
Na hii Gregorian calendar ni kalenda ambayo sisi tunaitumia, ambayo sasa hawa wenzetu ambao ni Wayahudi, wao hawatumii hiyo, wao wana kalenda yao, na ndio maana unakuta hata miezi yao, miezi hiyo iko tofauti. Kwa sasa mwezi wa Nisan au Abibu katika kalenda yetu ni kati ya mwezi wa tatu na wa nne. Kuanza kwa mwezi wa Abibu kunategemeana na muandamo wa mwezi. Kwa nini inabadilika badilika? Kuanza kwa mwezi huu, amini, kuanza kwa mwezi wa Abibu huwa kunategemeana na muandamo wa mwezi. Ndiyo maana tarehe za sikukuu ya Pasaka hubadilika badilika kila mwaka, lakini huwa ni kati ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne, kwa sababu ni sikukuu zinazotegemea pia muandamo wa mwezi, kuandama kwa mwezi. Na katika kusherehekea sikukuu hii walihitajika kuchinja wanyama wengi sana ili kupata damu kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa kama ondoleo la dhambi. Kwa wastani katika kipindi cha Pasaka walichinjwa wanyama 256,500 ambao walichinjwa.
Mhm.
Na katika kusherehekea Pasaka Wayahudi walifanya mkutano mkubwa au conference ambapo walikusanyika pamoja na kula na kunywa na kuwa na muda mrefu wa kulisikia neno la Mungu. Kwa sikukuu hii sasa iliendelea hadi katika kipindi cha Yesu Kristo, na Yesu Kristo mwenyewe alikuwa akienda kusherehekea Pasaka kulingana na kitabu cha Luka sura ya 2 mstari kuanzia wa 41 na kuendelea. Kwa hiki kilikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo kama mwanakondoo wa Pasaka aliyechinjwa msalabani kwa ondoleo la dhambi ambazo sasa wanadamu ndio wanazo.
Mm. Mhm.
Sasa kama nilivyoanza kuelezea, nataka niendelee kuwa tarehe hii kwa nini inabadilika?
Ndiyo. Mhm.
Kwa sababu tumesema kwenye kalenda tunayotumia sisi Gregorian calendar, hii ni mwezi wa kati ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne.
Ndiyo. Mm.
Ndio kule kwao mwezi wa Nisani au mwezi wa Abibu, maana ni kitu kimoja, ndipo unapoanzia.
Mhm. Mm.
Na hizi sherehe zinafuata muandamo wa mwezi.
Mm. Ndiyo.
Sasa muandamo wa mwezi, nafikiri wale wanaojua kwa ndugu zetu hao Waislamu, na wao pia unakuta ile kwenye kipindi kile cha mfungo huwa wanaangalia mwezi.
Mm.
Wakiangalia mwezi umeanda, sasa mwezi ule ukichelewa manake na wao tarehe itabadilika.
Mm. Tarehe imebadilika.
Maana utakuta na wao pia kwenye hizo sikukuu ni sikukuu za Idi.
Ndiyo.
Yes, kwenye sikukuu za Idi hakuna tarehe maalum.
Yes.
Kwa sababu inafuata kulingana na mwandamo wa mwezi.
Mm.
Ndio maana unakuta watu wengine huko wakasema wameona mwezi, lakini wengine huko wakati wale wanasherehekea kama leo hii Jumatano, wengine wao watasherehekea Alhamisi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kwao huku mwezi haujafanya hivyo.
Mm.
Sasa kwa nini tarehe ya Pasaka inabadilika kila mwaka? Kwa mfano, unakumbuka mwaka 2023 ilikuwa ni mwezi wa tatu tarehe 13.
Mhm. Ndio. Mm.
Lakini mwaka huu 2024 ilikuwa tarehe 31.
Mhm.
No, ile ya mwaka jana 2023 ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 4.
Ndio.
Lakini ya mwaka huu ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 3.
Mm.
Na inategemewa kubadilika tena katika mwaka ujao na miaka yote inayokuja.
Mingine yote.
Kwa nini iwe hivyo wakati Christmas ni tarehe ile ile moja, tarehe 25 miezi yote?
Eh. Mm.
Sasa jibu la awali ya yote ni muhimu kujua kwamba Pasaka ni moja ya sikukuu saba za Wayahudi na inasherehekewa na Wayahudi katika kila tarehe 14 ya mwezi wao wa kwanza, ambapo mwezi wao wa kwanza unaangukia katikati ya mwezi Machi, mwezi wa tatu na mwezi wa 4 kwa kalenda tunayoitumia sisi.
Mm.
Ndio maana inabadilika badilika.
Mm.
Yes, maana kwa swali lake.
Ndio.
Lakini kuhusiana na kwa nini tarehe za Pasaka zinabadilika kila mwaka, kwa upande wa Wakristo ni kutokana na muonekano wa mwezi.
Mm. Ndio.
Kutokana na muonekano wa mwezi. Kwa kuna miaka ambapo mwezi angavu unawahi kuchomoza na kuna miaka ambapo unachelewa.
Mhm. Ndio.
Na ikiwa na maana kuwa kama mwezi mwangavu utaonekana Jumatano, basi Jumapili inayofuata itakuwa ni Jumapili ya Pasaka, ambayo itakuwa ni baada ya siku 4 baada ya mwezi ule kuonekana.
Mm. Mhm. Mm.
Nikupe kwa mfano, kwa mwaka 2023 mwezi mwangavu ulionekana Jumatano ya tarehe 5 Aprili. Hivyo Jumapili iliyofuata ya tarehe 9 ndio ikawa Jumapili ya Pasaka.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hivyo. Lakini kwa mwaka 2024 mwezi mwangavu umewahi kuonekana, kwani ulikuwa umeonekana Jumatano ya tarehe 25, na hivyo Jumapili iliyofuata ya tarehe 31 ikawa ndio Jumapili ya Pasaka hiyo, kwa sababu ni miezi hii inategemewa kutokana na miezi.
Ndio. Mm.
Lakini pia kwa mwaka 2025 mwezi mwangavu unatarajiwa kuonekana Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka kesho unaokuja. Kwa hivyo Jumapili inayofuata ya tarehe 20 Aprili ndio itakayokuwa Jumapili ya Pasaka ya kwa mwaka 2025.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu kwa nini tarehe hizi zinabadilika badilika kila mwaka, ni kutokana na muonekano wa mwezi, mwezi unaonekanaje.
Mm. Ndio.
Sasa tarehe ya Christmas haibadiliki kwa sababu inajulikana tu kuzaliwa kwake Yesu ilikuwa ni siku hiyo moja tu, ingawa pia Yesu Kristo hakuzaliwa hiyo tarehe 25 kama tunavyosherehekea, isipokuwa kwa sababu ndiyo siku iliyochaguliwa tuisherehekee, basi hiyo hatuna mashaka nayo, hatuna mashaka na hilo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na chimbuko la Kristo kuzaliwa tarehe 25 Disemba limetokea wapi? Kwa sababu kumbuka, nimekuambia sisi tunatumia kalenda ya Warumi, Gregorian calendar, na kalenda ziko nyingi.
Mm. Mhm. Mm.
Mfano kwa upande wa Uislamu huu mwaka sio 2025, huu ni mwaka wa 1400 kwao, yani hivyo.
Mm.
Lakini ukienda kama Korea Kaskazini kule kwa Kim Jong Un, huu mwaka sio 2025, kwao ni mwaka wa 109.
Eh. Mm. Mama yangu. Tuko dunia hii.
Hii dunia hii, kwa hiyo inategemea na kalenda ipi sasa ambayo una nini.
Yes.
Kwa sasa, kwa sababu Warumi wao waliitawala dunia ndio wakaleta hiyo, lakini wanasema hata Warumi na wao kuna vitu walivibadilisha, kwa sababu kwa mujibu wa majira yalivyokuwa yanaenda, maana ukumbuke hizi kalenda zote chimbuko lake ni Misri hapa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sasa Warumi na wao wakachukua wakaleta ya kwao, walipochukua wa nini hawa Wagiriki na wao wakaleta ya kwao, lakini wanasema kwa leo haikutakiwa iwe 2024.
Mm.
Kwa leo huu mwaka ungekuwa unasomeka ni wa 1724 kwa leo hivi tunavyoongea, sio 2024.
Mm.
Isipokuwa Warumi kuna vitu walivyokuwa wanaviwahi wakapeleka miaka 300 mbele, ndio maana leo ni 2024.
Mm.
Kwa hiyo maana hayo ni mambo yako namna hiyo.
Mm. Mm.
Sasa kwa kufuata na kuzaliwa kwa Mungu wa Kirumi Tamuzi Ndipo ambapo tarehe hii ikageuzwa na kuwa ndio siku kuu sasa ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini je, wanaoadhimisha hiyo siku hii ya tarehe 25 Disemba, Christmas, wanafanya makosa? Jibu ni hapana.
Mhm.
Biblia haijatoa amri ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, yani hiyo Christmas, kwa mahali popote kwamba ifanyike au isifanyike. Na hivyo yeyote anayefanya hivyo, ikiwa ni kwa lengo lake binafsi kwamba anaona umuhimu wa kuunda siku yake inayoweza kukaribiana na siku ya kuzaliwa kwa Yesu, ni ili amtukuze na kumfurahia Mungu, iwe ni Aprili, iwe ni Agosti, iwe ni Septemba, iwe ni Oktoba, iwe ni Disemba, iwe ni siku yoyote, ila hatendi dhambi maadam kaiweka wakfu kwa Mungu wake ili kumwabudu na kumshukuru kwa kupewa zawadi ya wokovu, ni sawa duniani.
Mm. Mhm.
Maana ndio maana unaona kuna wengine wao wanasherehekea mwezi wa 4. Mfano ndugu zetu hawa wa nini wa Sabato, wao hawasherehekei tarehe 25 kwa sababu wale wameenda kabisa na wamejua kabisa hii tarehe 25 hii ilichakachuliwa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo kama unaiadhimisha hii siku, maadamu unaiadhimisha kwa Bwana Mungu wako na si kwa miungu ya kigeni, ni vizuri zaidi, itakuwa ni baraka kwako.
Ndio.
Lakini hasa tarehe 25 hiyo ndo watu wengine wazinifu ndio wanatokea hapo, mambo ya ajabu, maafa yanatokea hapo na vitu vingine vinatokea. Ndio maana unakuta wengine wanaikataa sasa.
Ndio.
Sasa haiwezi kubadilika kama Pasaka kwa sababu yenyewe ni siku moja na inaonekana ni tarehe ngapi.
Mm.
Kwa hiyo maana yake hii ningesema tu haya ndo majibu hasa kwa swali hili la ndugu yetu Paul Idi kutokea Endakiswa.
Umenishangaza. Kwa hiyo huu ni mwaka 1724.
Yes.
Hatujafika 2000 bado.
Yeah, kwa mujibu wa majira yalivyokuwa yanaenda mwanzo.
Mwanzoni, na bado mpaka sasa hivi wanafuata huo utaratibu.
Yes. Hapana, si Mrumi sasa alipokuja kuingia akauvamia, yeye akapeleka miaka 300 mbele.
Mm.
Ndio maana tuko 2024.
Mhm.
Yes, kwa sababu ya kalenda tunayoitumia.
Kwa hiyo na wao wanafuata hii ya Mrumi.
Ndio dunia yote sasa inafuata hii ya Mrumi.
Ah. Ah, sawa sawa.
Yes, kwa sababu ya hii ambayo nakuambia ni Gregorian calendar, ambapo walibadilisha mambo mengi.
Sawa.
Pia siku ya kuabudu haikuwa Jumapili, hapana.
Mm.
Jumapili ilikuwa ni siku kwa ajili ya miungu yao wao. Lakini kwa sababu walipokuja kuchanganya kati ya Ukristo, okay, sio Ukristo by the way, Ukristo ndio ulikuja ulizaliwa pale.
Mm. Mm.
Maana wao walikuja kuchanganya kweli, baadhi ya kweli kutoka kwa Wayahudi na kuzichanganya na desturi zao za kipagani, ndio kukazaliwa sasa hybrid religion ambayo ni Christianity.
Mhm. Mm.
Na huu Ukristo ulipozaliwa ndio ukawekewa sasa mambo mbalimbali.
Mm. Mm.
Ndio kama hii siku ya kuabudu, siku ya tarehe 25 pia haya yalikuwa ni mambo yao kule, lakini haikuwa sio mambo ya huku kwetu.
Mm.
Kwa sasa mwisho wa siku ndio sasa, baada sisi hatuabudu katika siku, tunamwabudu mwenye siku, tunaweza tukaabudu siku yoyote, iwe ni Jumapili, iwe ni lini, ni sawa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Lakini kwa mujibu na taratibu za dini ya Kiyahudi, yenyewe siku ya kuabudu ilikuwa ni Jumamosi, sio Jumapili.
Mm.
Na siku ya kwanza ya juma ni Jumapili.
Sawa.
Na Biblia huku inasema utamkumbuka Mungu wako, lakini siku ya saba uitakase. Siku ya saba sio Jumapili, siku ya saba ni Jumamosi.
Mm.
Siku ya kwanza ni Jumapili.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema siku ya kwanza ya juma walienda kaburini, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo hawa Warumi sasa walipokuja kuingiza hivi vitu na kalenda yao sasa, kwa sababu ndio inatumika worldwide, lakini wengine wao kalenda zao sio hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Hata Ethiopia pia, Ethiopia mwaka huu sio 2024, sio ni mwaka gani huu, lakini sio hawafuati hii.
Mm.
Na kama kule Korea Kaskazini wao wanasema ni mwaka wa 109, wao wameanza kufanya hivyo kwa kufuata muasisi wa taifa la Korea ambaye ni babu yake na Kim Jong Un.
Mm. Mm. Okay.
Mwaka aliozaliwa ndo wao sasa kuanzia pale wameanza kuhesabu miaka hiyo. Yaani nyuma kule wao wameacha, huko wanakuambia ni vitu vingine. Sasa kwao ndio maana.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo watu tunatofautiana na miaka, wengine kihistoria, wengine kimapinduzi, wengine hivi.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Yani tukirudia sasa kwenye kalenda na vitabu vyetu na nini, mambo yanakuwa yana mabadiliko makubwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu ndo aijuaye siku.
Kila mtu alikuwa anajaribu kupindisha kwa namna alivyoitoa huko alikoitoa, lakini yote wanasema ilikuwa ni kukataa ustaarabu wa Afrika, kwa sababu kalenda ya kwanza kabisa ilikuwa ni kutokea Afrika katika taifa la Misri.
Mhm. Mm.
Ambako zamani pia ilikuwa haitwi Misri hivyo au Egypt, no, ilikuwa inaitwa Kemet. Kwa ndio kalenda ya kwanza, na hawa walianza na waliojua kuwa siku amini mwaka una siku 365, sio wazungu, hapana, ni Waafrika huku kutokea huku Afrika. Wao ndo waligundua hiyo na wakaiweka. Kwa hao walipokuja wakaja kujifunza kutokea huko Afrika. Sasa na wao walipoenda kule wakaenda kubadilisha baadhi ya mambo yao ili ionekane ni wao sasa ndo wametunga, kwa sababu kumbuke Ulaya ilikuwa haina historia, lakini Afrika ndio ina historia, Afrika ndio ina utamaduni, Afrika ina kila kitu. Na mojawapo ya hilo, wewe jaribu kuangalia hata taifa la Marekani. Taifa la Marekani wanaongea lugha moja tu, Kiingereza basi, maana yake hakuna utamaduni.
Ndio.
Njoo Afrika kuna lugha zaidi ya 4,000. Manake hizo lugha zaidi ya 4,000 ni tamaduni zaidi ya 4,000. Manake utajiri wote huko, maana Wachaga wana utamaduni wao, Wakinga wana utamaduni wao, Wasukuma wana utamaduni wao, hivyo yani. Kwa zile tamaduni zote ndo utajiri ambao sasa Mungu amebarikia huko Afrika. Kwa hiyo ndio maana sasa hao Warumi na wao kwa kuwaisha mambo wakapeleka miaka 300 mbele, ndio maana leo ni 2024, lakini kwa kalenda ile kutokea ile ya zamani leo ni 1724. Sio 2024. Ila sasa kwa sababu ulimwengu wote tuko huko na tunao kalenda tunayoitumia ni 2024 leo.
Hatuna budi.
Yes.
Lazima tu tutumie.
Yes, mwenye nguvu mpishe.
Oh.